Anko Jafe. Oya mwanangu Jafe, tunamaliza huko. Maki kila siku nasikia, oya Jafe, hujatokea kabisa mwanangu. Leo umetokea mwanangu Jafe, umetisha sana.
Ni Jova Uli. Eh?
Oho.
Nawashukuru sana wakwe zetu kwa makaribisho mazuri. Sisi ni ukoo wa Komba, origin yetu ni Mdunduwalo. Tunashukuru sana kuungana ukoo na nyinyi watu wa Ngara. Sasa tumekuwa kitu kimoja kwamba tuna ndugu wengine Ngara na nyinyi karibuni sana Songea Mdunduwalo. Bwana Stallone, umeona familia ya Happy? Umeiona familia ya Happy? Ndio familia yako mzee. Mzigo huu. Ninachotaka kukuambia ni kwamba mahusiano na watu ni kitu muhimu, msijifungie ndani. Msijifungie ndani peke yenu. Mahusiano na watu ndio kwa maana umeona yani send off ulikuja pale, uliona ule umati. Leo hii unaona hapa watu wako wa kutosha. Yote haya ni mahusiano ya familia yako wewe na familia ya Happy. Hawa watu hawa hawakuwafuata nyinyi wawili, walifuata wazazi wenu nyie. Sawa? Kwa hiyo angalieni mahusiano. Sina maneno mengi kwa anko wangu, kwa sababu mengi yalizungumzwa kwenye kitchen party, vikao vingi, mambo mengi yamezungumzwa. Leo sio siku ya mazungumzo sana yani. Kama alivyosema pastor, sijui padre, uwe msaidizi wa Stallone. Basi kila kitu, maisha yetu yote tunayoishi yako katika Biblia. Hutakosa kitu chochote mle. Umaskini, utajiri, furaha, chuki, kila kitu kipo mle. Soma vizuri, mwelekeze mwenzako, ndio msaidizi wako wewe. Kwa hiyo mimi sina la zaidi. Nashukuru sana kwa kutuheshimisha familia ya Komba. Asante sana mama. Nashukuru.
Asante Anko Jafe.